Karibu tena mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu. Mjadala ambao tunaojadili ni mahusiano kati ya Kenya na Marekani, hasa tukiangazia safari ama ziara ya Rais William Ruto nchini Marekani kule, siku nne ambazo alizipiga, na alikuwa na ujumbe ambao ulikuwa kule, ambao kuna ule ambao ulitangulia, kuna wale ambao walipatana nao huko katika kuweka mambo sawa. Kuweka mambo sawa hapa ni kuangalia zile sera ambazo zinazotuleta pamoja kama taifa la Kenya. Taifa la Kenya mara nyingi unakuta sera zake zinaegemea kwenye masuala ya biashara ambazo zinaleta pamoja mataifa na kufanya biashara na kukuza mahusiano yao. Na kwenye safari hii pia, mtazamaji, kulikuwa na majadiliano mengine ambayo tumetoka kuzungumza kidogo tu, lakini nitapa mfano majadiliano yaliyokuwa kati ya Kenya na serikali ya Uingereza mwaka 2020-2021 pale ambapo yaliimarisha uchumi wa mataifa mawili kupitia biashara na maelewano ambayo yaliwekwa. Majadiliano hayo yanaendelea kwa sasa. Kigen, sijui upande huo tumefikia wapi, maanake ni kando na kutegemea ule mkataba wa AGOA, kulikuwa na majadiliano mengine ambapo kulikuwa na mkataba kuimarisha uchumi wa mataifa mawili kupitia biashara nyingine kando na ule wa AGOA. Tuko wapi hivi sasa?
Naam, kama ulivyosema Ali, ni kweli kwamba mjadala wa mkataba wa biashara, ile trade agreement kati ya Kenya na Marekani, ambayo nadhani bado inaendelea, lakini bado haijatoka kabisa.
Nadhani ulianzishwa pia wakati Obama alikuwa hapa, ilikuwa mojawapo ya mambo ambayo yalizungumzwa.
Naam. Mazungumzo yalikuwa ili tuweze kufikia mkataba wa kufanya biashara pamoja, na ilikuwa ni iwe njia mbadala ya AGOA kama AGOA ingeweza kuongezewa muda. Na huwa ni muhimu sana, hii mikataba ni muhimu sana kwa sababu kama ulivyosema ile mkataba tuliotia sahihi na Uingereza, nadhani miezi kadhaa iliyopita, katika ile kuitekeleza, maua ya kutoka Kenya kwenda Uingereza, maua yanakwenda bila ile tariff.
Ndio. Ndio. Matunda. Ndio.
Na huu ndio umuhimu wa kukuwa na hiyo mkataba, kwa sababu kama vile AGOA ni mkataba, AGOA inasaidia kwa sababu unapata kwanza serikali ya Marekani inakubalia bidhaa kadhaa kuingia katika nchi ya Marekani, na pia wanapewa zile tax discount.
Nchi yao. Ndio.
Hulipi ushuru, na kama unalipa kwa zingine ni kidogo, kwa sababu so hiyo inafanya zile bidhaa ambazo zimetoka Kenya ziwe bei nafuu kuliko zingine.
Kwa chini.
Kwa hivyo wale wanaonunua wanafadhalisha bidhaa za kutoka Kenya.
Bei nafuu, lakini zinakwenda kwa kasi, zinakwenda kwa wingi.
Naam. Naam.
Ndio.
Kwa hivyo huo ndo mkataba unavyosaidia, na huu mkataba nadhani ile mazungumzo yanaendelea, na bado na kuna mambo mengi sana, na ambapo watakapoitoa wazi kwa public ili tuweze kuiona, kama Chamber of Commerce, tutaweza kuiangalia, kwa sababu lazima tuhakikishe kwamba pia wanabiashara wa Kenya watafaidi vile vile ambavyo wanabiashara wa kutoka Marekani watakavyofaidi.
Una mambo mengi sana kiasi cha kwamba umechukua muda. Watafaidi. Vyema kabisa. Abel, Rais alikuja na mazuri, nitaita hivyo kwa sasa.
Naam.
Na mojawapo ya mazuri ni kwamba katika usemi wako ulimalizia na kuzungumzia masuala ya miundombinu, kuimarishwa kwa biashara, kuimarisha biashara. Kwa mfano ujenzi wa barabara hii ambayo itakuwa moja kwa moja kutoka Nairobi hadi kuelekea mjini Mombasa, pale utafungua eneo lile vizuri sana na biashara zitakuwa kwa muda mfupi tu unasafiri kama ni biashara na nini.
Yeah.
Lakini kwa upande mwingine pia, upande wa swala la ulinzi, unakuta tulipewa kama zawadi helikopta ambazo zitakuja pia kusaidia. Hii inamaanisha nini katika kuimarisha mahusiano kati ya Kenya na Marekani? Hapa tukizingatia pia eneo ambalo Kenya lipo ni sehemu ambayo pia itatumika na Marekani kuendeleza jitihada zao mbalimbali ama operesheni zao mbalimbali katika eneo hili.
Tuliambiwa kwamba tumepatiwa zawadi helikopta ambazo ni mzee, zimetumika na Wamarekani kwa muda, lakini zimefika, tunaambiwa kwamba hufai kuangalia zawadi kwa mdomo. You don't look a gift horse in the mouth.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia swala kubwa ambalo Wamarekani wako nalo ni usalama, na wangependa Wakenya wawe na uwezo wa kuwafuata na pengine kuwakamata ama kuwaua nini magaidi.
Magaidi.
Kwa hivyo hizo ndege ambazo walipeana zinaangazia ama zinakusudia kusaidia katika hali ya usalama. Lakini jambo kubwa tena ningependa kurejea ni kwamba Wamarekani wangependa kuendelea kutumia anga yetu na viwanja vyetu vya ndege katika kukabiliana na magaidi moja kwa moja. Kama sasa wanatumia Manda huko
Manda Bay pale, ndio.
Wangependa kuendelea kutumia hiyo, na pia kuna zile operations ambazo hivi karibuni pengine wataanza kufanya katika ile kuongeza kuwepo kwao katika bara la Afrika, kwa sababu kwa muda mrefu sana wamekaa nyuma wakiachia Wachina, wanaona kwamba Wachina hawachezi, si mchezo tena. Kwa hivyo hizi zawadi ndogo ndogo hapa na pale si mpya, na kuna pressure ama attention imepatiwa zile zawadi ambazo rais alipatiwa ni kana kwamba ni mpya. Kama ile pesa ambayo ilipewa kwa civil society si mpya, in fact imepunguzwa.
Ndio.
Ile pesa ambayo Marekani imekuwa ikitumia kwa haya makundi ya civil societies ilikuwa inaenda hadi pengine 1.6 billion Kenya shillings, lakini sasa ile ilitangazwa ni kidogo.
Ya kijamii, ndio.
So ukiangalia zote zinakaa ni kama ni mpya, ni kama rais alikuja na pesa nyingi, lakini ni pesa ambazo Wamarekani wamekuwa wakispend katika nchi yetu kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo ni kuchukua ule msaada wa kitambo na kufanya ukae ni kana kwamba ni mpya, ili kuonyesha mataifa mengine ya Kiafrika kwamba mkikimbia Urusi hakuna kitu mnapata, lakini mkikaribia sisi, naam, vile Wakenya wamekuja, angalia nini, kikapu kimejaa nini, zawadi.
Mpya. Zawadi hizi.
Na jambo lingine ni kwamba Wamarekani kwa muda mrefu sana wako na ile tabia, wakijaribu kukutumia kupata jambo fulani, wanafunika macho kwa yale maovu ambayo yanatendeka. Kwa mfano, si wa Marekani, it's an American, wakati kuna shida kama ufisadi, kama sasa mambo ya mbolea, kumkaribisha rais, alafu walimpatia in a very ironical move, walimpatia pesa ya kukabiliana na ufisadi around 200 million.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Ningependa na yule mtu mkuu, yule mtu amechangia mambo kama haya kufanyika, rais kukubaliwa kusafiri Marekani, mambo hayo yote yakiendelea hapa, ni ambassador wa US to Kenya, Meg.
Ndio.
Sasa ukimwangalia vile anapendekeza mambo yetu ni kama she's a Kenyan ambassador to the US. Anatumia kila platform kumarket nchi, na hiyo ni mzuri, lakini pia tungependa achukue muda kidogo kuangazia yale maovu ambayo yanatendeka hapa, na mengi yanatendeka na ni kana kwamba rais ajue. Kwa mfano tumeona Linturi akikuwa cleared baada ya wakulima kupewa mawe kama nini, mbolea na mambo mengine mengi hapa na pale
Ndio, ndio. Mbolea gushi. Ndio. Kwa hiyo unasema kwamba Meg Whitman pia ajitokeze azungumzie maovu ambayo yanayoendelea.
yanayoendelea.
Aha.
Hatungependa waendelee kumuunga rais mkono na serikali yake huku Wakenya wakiumia.
Aha. Aha.
Kila nafasi anayopata anasema uchumi wa Kenya unaimarika, na kila kitu ambacho peke yake kinapungua bei ni unga ugali, eh?
Hebu simama hapo kwanza. Abel, umemtaja huyu balozi vizuri sana, ametokezea kana kwamba yeye ndio balozi wa Kenya kuelekea Marekani kule, anaiuza Kenya vizuri, si vibaya.
Kuelekea Marekani, anaiuza Kenya Marekani.
Hauoni hii ni katika ile kuonyesha onyesha tu ile kareti kwamba kuna hii na hii, kuna kitu anataka hapa?
Kuna kitu anataka, ni kana kwamba wakati wa uchaguzi yeye aliegemea upande fulani, singependa kusema upande, na anajaribu ni kama anajaribu kuconfirm ama kujustify kwamba ule upande ambao niliunga mkono ndio ulikuwa sahihi. Sasa sawa, lakini you cannot talk an economy into growth.
Ndio.
Utaimba, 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 lakini at some point itaonekana kwamba uchumi ni dhaifu.
Dhaifu. Ndio, ndio.
Kwa hivyo lazima hakikishe kwamba zile mbinu, zile njia ambazo zinatumika kuiba pesa hapa sasa zimezibwa, ndio huo uchumi ambao anasema uendelea kuimarika uimarike ya ukweli.
Aha. Kwa nini ilikuwa Kenya? Kwa nini isiwe Tanzania?
Kenya
Kwa nini isiwe Uganda?
au
Kwa nini isiwe Ethiopia?
Rwanda ama Burundi.
Kwa nini isiwe Rwanda ama Burundi?
Ushirikiano wa Kenya na Marekani unarudi nyuma miaka nyingi sana. Kwa hivyo wako na
Kumbuka wametimiza miaka 60 ya uhusiano huu na pia walisherehekea kule.
60 uhusiano na Kenya sio ushirikiano kati ya Kenya na Marekani sio Kenya na Marekani peke yake. Kuna nchi nyingine kadhaa ambazo ziko katika huo muungano.
Aha, ndio, ndio.
Kenya ikiwa na ushirikiano na Marekani ni kama Kenya iko na ushirikiano na Israel. Sawa sawa. Na pia hapo Uingereza huko pale France na mambo kama hayo. Kwa hivyo na matumishi yetu ya Kizungu, Kimombo, unafanya kazi hiyo inakuwa rahisi. Ukimtoa mzungu Marekani akuje hapa apate Wakenya, unajua sisi the The mark of an educated Kenyan ni kuongea kizungu mingi.
Ndio. Nitakwambia kitu kimoja ambacho jana usiku nilikuwa nasoma Kigen, endelea, lakini nitakuelezea kuhusiana na Wakenya. Malizia hoja yako.
Sasa ukimpata Mkenya kwa street anaongea kizungu mingi, sasa ndio amesoma. Kwa hivyo Marekani wakikuja huku katika hali ya kufanya mambo hapa na pale, pengine ni utafiti wanafanya, ni uchunguzi wanafanya, inakuwa rahisi ku cooperate huku. Akienda Tanzania na Kiswahili chao kidogo wanapata shida.
Wanakwama.
Alafu pia
Wakenya ni wajanja.
kuna hatua kubwa sana tumepiga, hata kama tuko na shida ya ufisadi na mambo mengine katika mambo ya infrastructure.
Ndio. Aha.
Ukijaribu pengine kama ni viwanja vya ndege, barabara, tumesonga mbele kidogo. Kwa hivyo ni rahisi sana kufanya mambo yao kutoka katika nchi yetu kuliko hizi nchi zingine.
Nchi zingine. Kigen, labda upande wako, kwa nini Kenya?
Kwanza kabla nijibu kwa nini Kenya, ningependa kukubaliana na ndugu yangu kwamba ufisadi ni janga la kitaifa, na kama wanabiashara hatupendi ufisadi kwa sababu ufisadi inafukuza wawekezaji na ufisadi inafanya biashara, hali ya kufanya biashara inakuwa ngumu tena zaidi. Kwa hivyo huo msaada wa kupigana na ufisadi ni muhimu, na ningeomba ni vizuri kupata msaada kutoka nje, lakini pia ndani lazima tufanye kazi wenyewe.
Ndio.
Na kuhusu masuala ya Ambassador Meg Whitman, kama wanabiashara tumekuja kuelewa kwamba kuna Meg Whitman, kwamba yeye kwanza ile background yake alikuwa ni mwanabiashara, alikuwa ni CEO wa HP ambao ni kampuni ya kutengeneza
Aha. Yeah, Texas kule. Ndio. Wao pia wana biashara, familia yao sehemu ya Texas pale.
naam, na ndio maana huwa anaielewa sana masuala ya biashara na anatilia mkato sana masuala ya biashara, na tumekuja kuelewa kwamba anaielewa uchumi ya Kenya kuliko viongozi wengine wa Kenya. Na kama wanabiashara tungeomba kwamba Wakenya, viongozi wa Kenya na hata maambasada wa Kenya waweze kufuata huo mfano wa kuzidi kuelezea watu nje kwamba kuna nafasi za uwekezaji Kenya, kuna nafasi za biashara, kwa sababu hiyo ndio tunataka uchumi wetu ukue. Na ukiuliza kwa nini Kenya, ni Kenya kwa sababu Kenya ni ile wanasema ni gateway ya East Africa na Afrika Mashariki. Ukiangalia sasa ni muungano wa Afrika Mashariki sasa ni nchi 8 ukiongeza Somalia, na ni uchumi ambao una watu nadhani karibu milioni 600.
Ndio. Milioni 600.
Kwa hivyo wao ni watu wengi sana.
Yeah. Ndio.
Na hii ndio ile gateway, manake tuna port hapa ambayo port ya Mombasa ni kubwa, ndio the biggest in East Africa.
Inasaidia nchi kama Rwanda, South Sudan.
Inasaidia sana mpaka Rwanda, mpaka DRC. Kwa hivyo ukiingia Kenya umeingia Afrika Mashariki, na pia unapata kwamba kampuni za kimataifa zina headquarters zao Kenya.
Aha.
Kwa hivyo ukiangalia kwa mfano, ukitaka kuangalia zile operation za kampuni fulani ambazo ziko wapi wapi, Uganda, Tanzania, unapata kwamba headquarters yao iko Kenya.
Kenya.
Kwa hivyo na Kenya ndio uchumi kubwa kabisa katika Afrika Mashariki. Kwa hivyo ukiingia Kenya umeingia Afrika Mashariki.
Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu hii safari Kenya ichukuliwe.
Naam, kabisa. Na alivyosema Wakenya wameelimika, ile literacy level iko juu, na kuzungumza Kizungu pia inasaidia sana, kwa sababu biashara kuelewana inakuwa ni rahisi sana.
Muda unakwenda, kabla kumalizia swala moja ambalo la msingi kwamba Kenya imechaguliwa kuwa mwandani wa NATO pale, pia tutakuja chukua hisia hizo. Jana nilivyokuwa usiku nasoma, niliuliza swali, kwani Kenya tunatambulika na nini sana? Umaarufu wetu unatokamana na nini? Je, ni kibiashara nini? Kumbe Kenya inatambulika dunia nzima kwa sababu ya mbinde mbinde yake, ni jitihada yake ya kutafuta kazi, na yani tukiamua kuchimba hapa tutafute madini tunapata madini, sio biashara, sio nini. Ilinishangaza sana hiyo Abel, lakini bado naendelea kusoma eh?
Nilifikiri mbio. Nilifikiri mbio.
Hata si mbio, hata si utalii, hata si wale wanyama watano bora wale wakuu. Wamesema Wakenya wakiamua kutafuta wanatoka, wanaenda, wanachukua na wanarudi kwao.
Bidii.
Hii ni bidii ya Wakenya. Asante sana Abel. Kenya sasa sisi pia ni wandani wa NATO. Hii ina athari gani kwa taifa letu na katika ukanda huu wa Afrika Mashariki?
Hiyo inakuja na manufaa kadhaa kwa upande wa kununua tuseme silaha.
Aha.
Pia kuna mambo ya msaada, lakini pia serikali yetu ikielewa kwamba tumefunguliwa mlango fulani wa muhimu sana, watasukuma tupatiwe ile urahisi wa usafiri kutoka kwenda pengine Uingereza, Ufaransa, All the NATO what?
Ah. Mataifa ya NATO yale allies unaenda.
Allies. So unasukuma hapo kidogo tu sababu wametukubalia sasa tunatumia mwanya kufanya nini? Kutafuta manufaa. Kwa mfano vile umesema Wakenya ni watu wa bidii, wakiambiwa sasa sisi tumeungana na NATO, hata kama sio sisi wanachama, mnaweza mkapatiwa vyeti vya usafiri, wale tu watafute kazi, watakimbilia pale. Kwa hivyo ni serikali yetu itumie huo mwanya, sababu unakuja na manufaa mingi. Ukiangalia kwa hiyo chata ya NATO kuna hizo ma benefits za wanachama, alafu na allies sasa kama sisi ambao si wanachama.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo kama sasa usafiri, kununua silaha, mambo ya training kwa military na mambo kama hayo.
Aha.
So kuna manufaa kadhaa yanatokea hapo. Na hiyo ni ile katika ile hali ya kusema hata kama tutakuwa tunatumia your facilities, pia kuna kakitu tunawapatia hapa.
Ndio.
Kwa hivyo ni serikali ifuatilie kabisa ndio tuweze tukavuna hayo manufaa yote.
Kibiashara,
Kibiashara pia kuna mwanya kidogo, lakini sio sana. Sana sana ni mambo ya ulinzi, sababu you know NATO is NATO is not a business alliance, it's a military alliance.
ulinzi, usalama. Aha. Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Aha. Vyema.
Kwa hivyo uweze ukaingia kwa njia ambayo sio ya ulinzi.
Nachukua kauli zenu za mwisho kuhusiana na umuhimu wa hii safari na kijacho, tutarajie yapi kusonga mbele katika miaka 4 5 inayokuja kama taifa, tufaidi na nini kwenye ziara hii? Dakika moja.
Asante Ali. Ningependa kusema kwamba tunahitaji ile kitu ambayo nasema intentionality katika hii masuala ya kuita wafanyabiashara waje wawekeze Kenya na pia kutafuta nafasi za biashara nje.
Kumaanisha kuwe na nia njema.
Kuwe na nia njema. Na hii nia iwe ni nia ambayo imesimama kabisa na ina taratibu, kwa sababu tunaweza kuwa tunafanya haya mambo yote ya kuwaita wawekezaji, ya kutafuta nafasi za biashara, lakini lazima tufanye ile mazingira ya biashara Kenya yawe nafuu.
Yawe nafuu.
Kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho tunasikia kutoka kwa hawa wawekezaji wenyewe. Wanatuambia kwamba tulainishe masuala ya ushuru na masuala mengineyo.
Hapo ndio nilikuwa nataka kugota hapo kwanza, ni kwamba Mheshimiwa Rais angalie ushuru ushuke, mazingira yawe bora kwa wafanyabiashara sio wa nje tu, kuanzia hapa kwetu ndani.
Naam.
Asante sana Abel, kumalizia upande wako.
Safari ni muhimu, imemsaidia rais kuinua standing yake, sio Kenya peke yake, hata wao marais wengine wanamwangalia sasa kama mteule kwa mataifa ya nini ya ugenini huko kama the West sasa. Kwa hivyo kama tuseme maybe ni Museveni anataka msaada kwa Marekani, mtu wa kwanza kupigia simu atakuwa nani? William Ruto. Kwa hivyo
Ina maana ndo alikuwa aje kwanza azungumze naye kabla rais kuabiri ndege aende, ama ni vipi? Alikuwa hapa.
Angalia sasa. So wametuinulia rais wetu to some level ambayo ni sawa, na pia imesaidia kuinua Kenya.
Aha.
Unajua ni rais wetu amesafiri akapokelewa hiyo pomp and color, 21 what gun salute, kapelekwa Arlington Cemetery hapo akapeana heshima zake kwa wale mashujaa waliopigania usalama wa Marekani. Kwa hivyo wametuinulia nchi pia na mambo ya usalama, biashara pia, usalama.
Ndio.
Sasa tukitaka silaha pengine kutoka kwa Marekani tunapata kwa urahisi. Lakini jambo muhimu kwa rais wetu, serikali ni yake, alishinda kwa bidii sana.
Ndio. Ndio. Serikali ni ya Wakenya.
Lakini sasa yeye ndiye ameitunga. Ule wizi unaendelea kwa serikali yake, sio Wakenya wanaiba. Yeye apunguze wale wanaiba, wale wanaibia Wakenya, afute kazi. Maneno kama haya ya Linturi Wakenya hawakufurahia. Jamaa angeambiwa wakae kando, upekuzi na uchunguzi ufanywe, shida ikipatikana aende nyumbani. Ile mikataba waliokuwa nayo wakifanya kampeni sasa imeisha.
Ndio.
Na kuna jambo lingine ambalo linasumbua sana ambalo Meg Whitman hajatusaidia. Serikali ya Ruto sasa iko na wakora wanaiba pesa na kupeleka wapi? Benki. Pesa haizunguki, haiko kwa biashara. Kwa hivyo hiyo pia isaidii.
Ujumbe umefika.
Hizi safari zote zitakuwa bure kama hakuna nini? Uchumi bora kwa Wakenya.
Uchumi bora. Asante sana. Ni Abel Oyeyo huyu ambaye mchanganuzi wa masuala ya mahusiano ya kimataifa na vile vile mkuu wa sera na utafiti katika lile shirika la Kenya National Chamber of Commerce. Asante sana ndugu Kigen, pia tumekuwa naye hapa. Nashukuru sana kwa maoni yenu ambayo mmetoa kuhusiana na safari hii, na bila shaka Mkenya umepata mawili matatu kuhusiana na ni kwa nini ilikuwa Kenya ni sio mataifa mengine na ni kwa nini ilibidi safari ifanyike. Kwenda mbele ni akili zetu. Maanake hapa nimekuambia katika pita pita zangu za masomo niliona kwamba Wakenya ni maarufu sana duniani. Kitu ambacho kinachowapa umaarufu huu sio kusoma, sio nini, mbinde mbinde yao, yani jitihada ya kutafuta. Akiamua chimbe hapa, madini yanayatoa.
Kila la heri Mkenya. Mjadala utaendelea bila shaka, lakini kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu, Mary Atole anakuja na taarifa za siku ya leo. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kutazama. Asante.